Harufu ya ukeni ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, na uke kwa kawaida unatakiwa uwe na harufu. Lakini ni harufu gani hiyo ambayo tunaongelea? Kwa sababu kuna harufu tofauti tofauti, zingine mbaya sana na zingine mbaya kawaida, lakini hamna harufu nzuri. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo hata uke ukiwa na zile harufu nzuri, yani uke usijui utake usmell like roses, kwa sababu kuna watu wengine wanaangalia sana vitu vya mtandaoni, wanaambiwa sijui use kitu fulani, kitu fulani kitafanya uke wako usmell kitu fulani kizuri sana. Ni kitu ambacho hakitakiwi, na kwa kawaida kabisa uke hautakiwi kuwa na harufu hizo. So leo tutaongelea aina za harufu ambazo ziko kwenye uke and kama ni sahihi kuwepo au sio sahihi kuwepo, na ikiwepo, je, inakuonesha ni ishara gani? Ishara nzuri au ishara mbaya? Harufu kama shombo la samaki. Yaani umewahi kutengeneza samaki au umewahi kupita sehemu ambapo kuna samaki, lile shombo ndio linakuwa sasa linatokea kwenye uke wako. Jamani, tujipende. What is wrong? Tujipende, okay? What's up guys? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha uondoke bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. Kama nilivyoambia wapenzi, mada yetu ya leo itakuwa kuhusu harufu za ukeni. Harufu za ukeni, cha kwanza kabisa tunachotakiwa kufahamu ni kitu cha kawaida, lakini sometimes huwa zinatoka harufu ambazo sizo, na hapo inakuwa inaashiria kitu fulani. Saa nyingine inaweza ikaashiria kitu kizuri au ikaashiria kitu kibaya, lakini kuwa na vaginal smell, yani harufu ya ukeni, ni kitu cha kawaida kwa mtu yeyote ambaye ni mwanamke, okay? Unachotakiwa kufahamu pia ni kwamba harufu hii ya ukeni ya kawaida, ni ile ya kawaida ambayo haina tatizo lolote, inasababishwa na pH ya kwenye uke wako. Nikisema pH ni kitu ambacho kinaonyesha kama mwili wako au sehemu hiyo ni more acidic au more basic. Tusiingie sana kwenye science, okay? Lakini kwa sababu ya hiyo pH ambayo iko kwenye uke wako, bakteria ambao kwenye uke wako wanasababisha harufu. Sasa basi, kinapotokea kitu chochote ndani ya uke wako kikabadilisha ile pH value ya kwenye uke, yani wale bakteria wakawa interfere, yani bakteria wengine au kitu kingine ikaja kika interfere pale kwenye uke, basi hapo ndipo harufu inaanza kubadilika. Yani ile harufu ambayo iko pale naturally inatoka, inakuwa inatoka harufu ambayo sio. So kubadilika huku kwa pH kunasababishwa na vitu vingi sana. Nitaanza kuelezea kimoja kimoja na jinsi ya kuepukana navyo. So harufu ya kwanza wapenzi ambayo tutaongelea hapa ni harufu ile ambayo inanuka kama kitu kimeoza. Yaani unajua umewahi kwenda kwenye dampo au sehemu umeacha vitu kwa muda mrefu vikaoza, yani ile harufu ya muozo ya kwanza yote tutaongelea siku ya leo. Harufu hii hutokana na kama mtu amesahau kubadilisha pedi au kitu chochote ambacho huwa anaweka ili mradi kuzuia damu isitoke nje. Unajua wasichana au wanawake wanapoingia kwenye siku zao zile za mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi, I don't know, ile unapoingia kwenye siku zako huwa tunavaa kitu ambacho kinazuia, si ndio? Kwa hiyo siku zile ambazo ni za mwisho zile, kwa mfano siku ya 5, wengine siku ya 4, wengine siku ya 6, unakuwa unasahau kwamba damu inaendelea kutoka lakini inatoka kidogo. Kwa hiyo kile ukienda kucheck unakuta iko kidogo, unasema ah, nitaacha. Kile ukienda kuangalia unakuta iko kidogo, unasema ah, nitabadilisha, nitabadilisha, kwa sababu unaona pedi au kitu ambacho umekivaa hakijai. Lakini unasahau kwamba unapozidi kuiacha muda mrefu, zile damu ambazo ziko pale kwenye pedi zinakuwa zinaendelea kuoza. Hivyo basi zinasababisha bakteria kuingia ndani ya uke wako na kubadilisha ile pH value. So wale bakteria wakibadilisha pH value, unaanza kuona uke wako unaanza kuwa na harufu ya kurot, yani harufu hiyo kama kitu kimeoza, yani muozo muozo. Kwa hiyo kitu cha kwanza wapenzi, hakikisha pedi yako unakuwa unaibadilisha mara kwa mara ili kuepukana kupata hiyo harufu ya kama kitu kimeoza uko kwenye uke wako. Harufu nyingine wapenzi ni ile harufu kama shombo la samaki. Yani umewahi Kutengeneza samaki au umewahi kupita sehemu ambapo kuna samaki, lile shombo ndio linakuwa sasa linatokea kwenye uke wako. Kitu hichi huwa kinasababishwa na vitu vingi sana, lakini main reason ni kuweka kitu ndani ya uke wako. Kwa mfano, wale ambao hawatumii pedi za kawaida hizi za kuweka kwenye chupi, wanatumia pedi zile zingine, zile tampons, zinaitwa tampon, ambazo huwa unadumbukiza ndani ya uke ili uzuie damu kufika nje. Ni nzuri sana kuzitumia, lakini uwe unazitumia with precaution, yani uhakikishe kwamba wakati unatumia usisahau kutoa. Kama nilivyosema, ukiwa kwenye siku zako zile za mwisho, watu wengi sana husahau kutoa kwa sababu unafikiri your regulation of blood, yani ile damu inakuwa imeshaacha kutoka, yani damu imekata. Kwa hiyo unajisahau, hata kama yule alovaa tampon anajisahau, na inasababisha tampon inabaki ndani ya uke wake. Tampon hile ikibaki ndani ya uke wako inakuja inaanza kuoza na vitu kama hivyo, inasababisha uanze kutoka harufu ambazo sizo. Lakini pia harufu hiyo penzi haisababishi tu na kuacha hivyo tampon kwa muda mrefu, pia inasababishwa na kuwa na magonjwa mbalimbali ya kwenye uke. Kwa mfano magonjwa hayo ya STIs au fungus au magonjwa mengine ambayo ukiona harufu hiyo, kama unasikia harufu ya shombo kila ukienda kuoga, ukivua chupi yako unaona una kama harufu ya shombo, basi inaashiria kwamba una tatizo katika uke wako. Kwa in that case utaenda hospitali, kama ni tampon watakwambia, wataitoa, wala haina shida, utakuwa sawa tu. Na pia kama ni una hizo magonjwa za zinaa, it's okay, watakuambia na utatibiwa na harufu itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. And also wapenzi, mnachotakiwa kufahamu kuhusu harufu hizi ni kwamba sometimes zinakuja pamoja na discharge. Yaani discharge ni ile uchafu uchafu ambao huwa unatoka ndani ya uke. Kwa hiyo kwenye huo uchafu kuna mwingine ambao unakuwa ni wa kawaida, alafu mwingine unakuwa una tatizo. Ule wenye tatizo ndio huwa unaambatana na harufu mbaya, au saa nyingine unaambatana na kuwashwa sana sehemu za siri. So hizo zinaweza zikawa moja ya reasons za wewe kupata hizo harufu na kupata hayo maambukizi au nini nini kwenye sehemu zako za siri. So hakikisha kwamba pedi yako huwa unaibadilisha mara kwa mara ili mambo yaweze kwenda vizuri kwenye uke wako. Na harufu nyingine wapenzi ni ile harufu kama yeast. Yaani unajua kwenye vagina kama nilivyowaambia kuna harufu ile ya kawaida. Sasa kuna kipindi inafika inazidi, yaani hata ukinusa unaona ni ile ile lakini imezidi sasa. Yaani hata ukikaa hivyo unaisikia. Yaani unahisi kama kila mtu ulokaa naye anaisikia hiyo harufu. Sio mbaya wala sio nini, yaani ile ya kawaida lakini inakuwa imezidi, yaani ni sio kawaida kutoka nyingi hivyo. So hiyo huwa inasababishwa na yeast infections au kwa maneno mengine vaginal thrush, ambayo vaginal thrush ni hayo maambukizi mbalimbali ya kwenye ule uwazi wa uke wako. Na haya maambukizi yanaweza kusababishwa na kuvaa chupi ambayo sijui ni ina maji maji au chupi chafu au kuvaa tu vitu ambavyo sivyo au kuweka vitu ambavyo sivyo kwenye vagina. Vitu hivi ndio vinasababisha kuwa na infections kutokana na bakteria kuzidi na kuwashinda wale bakteria ambao wako naturally kwenye vagina yako. So bakteria wanapozidi wanaongeza pH au wanapunguza pH, ndio hivyo harufu inakuwa inatoka, alafu inakuwa inatoka na some kind of discharge. So hiyo inakuwa ni harufu ya kawaida, inakuwa hujaathirika sana. So kama yule mtu ambaye anasikia harufu ile ya samaki samaki au yule mtu ambaye anasikia harufu ambayo iko kama rotten, okay? Lakini harufu zote hizi sio nzuri kwenye vagina and unatakiwa kumuona daktari au uepukane na vitu ambavyo nimekwambia ili iweze kuondoka. Na harufu hizi huondoka taratibu and with time zinaisha kabisa. And so wapenzi, precaution ambayo mimi kweli ningependa kuambia siku ya leo ni kwamba usije ukajaribu kuweka vidonge ambavyo hujapewa na daktari au kuweka kitu chochote, sijui powder, vidonge, cream yoyote ambayo hujaichukua pharmacy uwe na ambayo hujarekomendiwa na daktari, okay? Kwa sababu hizi ndo ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu uke wako. Kuharibu kwa namna gani? Yaani unaweza kuona sasa hivi ni harufu tu na discharge, harufu tu na discharge, lakini vitu vingine vinaenda sawa. Baadaye, baada ya muda fulani, hata baada ya mwaka mmoja, miezi kadhaa au baada ya miaka kadhaa, unakuja kupata some kind of infections ambazo zinakuwa ni zimezidi kutokana na wewe kuweka vitu ambavyo sivyo ndani ya uke wako. So guys, ni hayo tu kwenye video yetu ya leo. Hakikisha unaenda kufuata nilivyokuelekeza and also usiweke vitu ambavyo hujapewa hospitali ndani ya your vagina. Jamani, tujipende. What is wrong? Tujipende, okay? Thank you guys so much for watching this video. Asanteni sana, tukutane katika my next videos. I love you all. Mwah, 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 mwah.